Gharama za juu za matibabu, kuchelewa kugunduliwa kwa saratani ya uzazi, uhamasisho na unyanyapaa vimedokezwa kuwa sababu kuu zinazochangia vifo humu nchini. Sheila Yogo alikuwa katika eneo la mtaa wa mabanda la Mukurukwanjenga katika eneo bunge la Embakasi Kusini na anatuletea taarifa ya Eunice Nzilani, mama ya watoto watatu anayekabiliwa na saratani ya uzazi.
Katika mtaa wa mabanda wa Mukurukwanjenga, kaunti ya Nairobi, tunakutana na Eunice Nzilani mwenye umri wa miaka 39. Yeye ni mke na mama wa watoto watatu. Aligunduliwa na ugonjwa wa saratani ya uzazi.
Nikaenda kwa daktari akaniambia niende lab, nikachukua siko huko. Nikaenda na ile receipt ilikuwa nayo ya pesa. Nikaenda kwa wapendi wakanitolea. Kunitolea wakaniambia nipelekee daktari mkubwa anisomee. Sasa tukapeleka huko. Sasa vile tulipeleka huko ndio akaniambia niko na cancer.
Kupata matibabu imekuwa changamoto kwa Nzilani.
Sasa kushukuru kwa nyumba ile pesa hakuna. Sasa akaniambia sasa hivi wamenilipia 60,000. Sasa siku nyingine itakuwa mimi mwenyewe najilipia. Sasa kila wiki tulikuwa nalipa 17,000. Sasa nikaanza sasa matibabu, nikaanza kuenda, nikaanza tarehe 1. Nikaendelea kafika tarehe 20 hivi mwili kaanza kuwa haina nguvu.
Nzilani ambaye ni msusi alilazimika kuacha kazi.
Sifanyi kazi, mzee wangu hana ile kazi inaweza simamia hiyo ugonjwa. Hiyo ugonjwa ni ugonjwa na kujanga ya kufagilia kila kitu. Mimi nilikuwa na ng'ombe, nilikuwa na mbuzi. Sasa ziliisha.
Matibabu ya ugonjwa huo yamekuwa mzigo kwa familia yake.
Pesa hakuna, sasa nilitishwa 17,000 na hiyo pesa sina. Kazi ya mzee yangu si ile kazi unaweza sema inaweza kukufanyia chochote, ni ile leo kwa kazi, kesho kesho kutwa hakuna kazi.
Hazina ya bima ya hospitali ya kitaifa NHIF hugharamia matibabu ya cancer.
We have the oncology benefit, which has chemotherapy. So this is basically the medication that is given specifically to manage cancers. It has radiotherapy, and the scope is from 2D imaging, 3D imaging. There is what is called IMRT, and there is what is called VMAT.
Licha ya yeye kutoa mchango katika hazina hiyo, anasema kiwango hicho ni haba.
NHIF sasa nimedaiwa sana. Nimekosa hata hiyo pesa ya kulipa NHIF. Tangu mwezi ya 3 sijalipa.
Huenda Nzilani akaendelea kukabiliwa na maumivu. Anafanya juhudi za kuwarai marafiki kumchangia fedha ili aweze kugharamia matibabu.
Si unajua sasa kama umeshanichangia mara ya kwanza, mara ya pili, hivyo mara tatu utakuwa naona na huyu mtu kwani ameona sisi ndio tuko na pesa, hata mimi sina. Saa zingine tuseme hata mimi sasa sina.
Mwakilishi wadi wa wadi ya Mukurukwanjenga, eneo bunge la Embakasi Kusini, Francis Kimondo, anaelezea changamoto zinazowakumba wanaokabiliana na saratani katika eneo hilo.
In our county, I don't think we are facilitated in that. We can only ship in at a personal, and we can also make it to be a motion so that we can ship in.
Wengi wanafikiria hiyo procedure ama hiyo process ya kufanyiwa hivyo ni uchungu. Wengine wanaogopa kuwa akipatikana itamgharimu ama itam cost, as in hiyo pesa ya matibabu ama atatibiwa wapi.
Katika kituo cha afya cha Mukuru kwa Reuben, wahudumu wa matibabu wanatoa uhamasisho kuhusu ugonjwa huo kwa wanaotembelea kituo hicho.
We have been able to reach to do health education. We have been able to reach to do health education to our postnatal mothers, that is at 6 weeks, and also to our other clinics, including the comprehensive care clinic and normal clients who came for other services like promotion and preventive services and curative.
Mwaka 2019 serikali ilizindua chanjo dhidi ya ugonjwa huo, lakini idadi ndogo ya wasichana wadogo wamepata chanjo hiyo.
At first, there were controversies surrounding the vaccine, the way it was rolled out. And most of the parents did not take the initiative to bring their daughters for vaccination.
Licha ya kuwepo na huduma za kufanyiwa uchunguzi wa saratani ya uzazi, wanawake katika maeneo ya mitaa ya mabanda hususia kufanyiwa uchunguzi wa saratani ya uzazi, wakisema kuwa hawataweza kustahimili unyanyapaa unaotokana na ugonjwa huu na pia hawataweza kumudu gharama ya juu ya matibabu ya ugonjwa wa saratani ya uzazi. Sheila Yogo nikiripotia Kurunzi Mashinani katika eneo la mtaa wa mabanda la Mukurukwanjenga.